Miche ya miti huwa haibaki tu kwenye kivuli wakati ikiwa midogo. Huwa kuna wakati inabidi itoke ikaoteshwe kwenye jua, ikae yenyewe, pengine izae matunda yake peke yake peke yake. Sasa hii ni kitu kizuri sana. Unajua kwenye maisha kuna wale watu ambao wanasapotiwa na ndugu zao. Kuna ndugu ameshajitoa, ameshajihangaisha kwa ajili ya kuwasaidia. Lakini unashangaa, yani wao bado tu wanaendelea kujishikilia tu kama kupe tu yani. Mtu ameshatoa hela, sijui chukua hii, fanya hivi, fanya biashara hii na hivi na hivi, lakini ndio kwanza yani wana, yani ni chini tu, yani hata wajitahidi, yani hata watii moyo. Yani kazi yao ni kulalamika tu, kwenda kusema hanipendi, hanipi chochote, lakini kumbe umeshamsaidia, umeshamtafutia hata channel ya kazi huku, ameenda huku, ameharibu, amerudi, analalamika tu. Yani kwenye familia kazi yake ni kulalamika tu, sipendwi, sifanyi nini na nini. Jamani, utoke kwenye kivuli. Yule mtu unayemtegemea kila kitu, utoke kwenye kivuli, uende ukaoteshe kwako vile vile, wote kama miti mingine ianze kutoa matunda. Unataka ukae tu chini ya kivuli tu cha mtu cha mtu tu. Ndugu zangu, familia nyingi zina watu kama hawa. Waambiwe kwamba wanabidi wajitahidi, wasiwaue baadhi ya watu. Kuna ambao wananing'inia mgongoni mpaka karibu mtu anakufa, ni hata waone shida. Unamtumia hela dakika 2 ameshamaliza, anaanza kutafuta story nyingine. Wewe mpe hii video kabisa aiangalie, mwambie kwamba sio vizuri kuwa tegemezi mpaka mwisho. Siku njema.